Nawashukuru, jioni njema. Bado mimi niko salama, namshukuru Mungu. Siku ya leo nataka tusemezane kuhusu maombi, maana kuna watu huomba na wanashindwa, Mungu kwani asikiangi maombi yao? Nataka nikuambie mpendwa, kuna aina tatu za kuomba. Kuna aina tatu za maombi. Unaweza kuwa unaomba ukiposi maombi. Unaweza kuwa unaomba, nimesema kuna aina tatu za kuomba. Unaweza kuwa unaomba ukiposi maombi, na wakati wa ile jambo unaombea ijafika. Hapo ndipo utakaa uone maombi yako haijibiwi. Kozi wewe umeaposi, unataka itimie dakika hii, na pengine iko na miaka 3 iko njiani, ama iko na miezi 3 iko njiani, ama iko na siku 3 iko njiani, ama iko na masaa 3 iko njiani, na wewe unataka itimie immediately. Kwa hivyo mpendwa, hapo unaweza kaa ukijiuliza maswali ukaona kama Mungu asikii. Wapendwa, hupenda kusema Mungu anasikia, na akisikia huwa anashuka ajidhihirisha amesikia. Manake yeye aonekanangi, lakini yeye ujibu kwa matendo. Kwa hivyo ile kitendo umeomba, ile jambo umeomba, atajijibu ndio ujue maombi yako imejibiwa. Anaweza kukujibu kwa haraka hiyo umetaka, na anaweza kukosa kujibu kwa hiyo haraka. Umungojee mpaka wakati ule ameupangia akujibu ombi lako. Hapo Wakristo wengi ndio tunachanganyikiwa. Hapo Wakristo wengi ndio tunaangukia. Wengine unapata wameanza kutangatanga makanisa, imani inapotea. Wapendwa, nataka kukuambia hivi, imani ndio majibu ya maombi yako. Imani ndio majibu ya maombi yako. Manake hata usunguke kwa wachungaji hapa na pale, kama mpendwa huna imani, utatembea mpaka uache wachungaji utembelee waganga. Manake imani yako ndio itajibiwa ile ombi umeomba. Manake huwa nasema imani ndio unabii na imani ndio kila kitu. Manake hata wote tukisoma maandiko kwa mwanamke aliyotokwa na damu miaka 12, neno linasema imani yake ndio ilimponya. Maana hata Yesu aliponguswa alisikia mtu aliye na imani amegusa nguvu zake. Kwa hivyo wakati unaomba ukiwa na imani, unangusa Mungu kwa haraka. Huenda umeomba maombi imekawia kozi hauna imani. Unaweza muomba akiwa alikuwa akaa miaka 3 akuje kwa haraka kozi ile imani yako ni strong. Kwa hivyo kitu kingine nataka nikwambie, imani kwanza uisimamishe vizuri. Na hiyo imani katika maombi utajibiwa kwa haraka. Ombi la pili, unaweza kuwa unaomba na unatetesha Mungu. Ile maombi kwa Mungu anaihesabu kuwa kelele. Maana kuna watu huwa wanaomba kama wanatetesha Mungu. Na ndio maana Biblia inasema hatujui kuomba, yeye ndio hutuombea. Na ndio maana huwa naambia Mungu, mtu tangulisha kuomba Our Father. Maana hiyo ombi ndio Mungu alituachia. Kwa hivyo unapoitangulisha Our Father utapewa mwelekeo wa kuomba. Maana usipotangulisha Our Father, wewe utaongea na Mungu ni kama mtu mmeketi chini na yeye mnakula, anapaa kutekea sikia kusikilize. Hapana. Usonge hapo mbele za Mungu, lazima akili yako iwe imekusanyika na maombi. Lazima uache yote unaopitia. Usisonge mbele za Mungu kama ndugu yako ama dada yako ama mama yako ama baba yako. Unamsongea kwa unyenyekevu, ndiposa na yeye akujibu kwa unyenyekevu, ndiposa na yeye asikie maombi yako kwa haraka. Jambo la tatu, nayo hiyo ndio ya muhimu, ni ule mtu anaombanga akitumaini Mungu, hata akimbie, akitumaini Mungu, I'm sorry, akitumaini Mungu akimbii na achelewi, na akitumaini kana kwamba Mungu huwa na wakati wa kujibu maombi yake. Kwa hivyo ule mtu hata akiomba, hata ichelewe, huwa na imani kana kwamba maombi yake itajibiwa. Na huwa hakati tamaa, na huwa hakomi kuomba Mungu. Huwa kila wakati ako katika kuita Mungu, manake anajua Mungu siku moja atamjibu. Na mtu kama huyo ni mtu mwenye imani, na ni mtu msujaa, na ni mtu huwa anaamini maombi yake inatembea mbinguni. Wapendwa, tujue kuomba na tujue kusonga mbele za Mungu.
Manake pia Mungu anataka kunyenyekea, anataka hekima na anataka kufunza mtu ambaye hajui kuomba. Ukaomba ukajibiwa maombi yako, ukaomba ukamngojea kwa wakati wake. Kwa hivyo ni vizuri tujue kungojea Mungu, manake Mungu akimbii na achelewi. Hilo ndilo nataka kuambia we mtu uliye mahali umehisi kuomba, unasemanga maombi yako ijibiwe, wengine hata wanaacha wokovu, wengine hata wanachanganyikiwa, wengine imani ilipotea, hawana imani kabisa na maombi. Lakini maombi ina nguvu kwa mtu anayeelewa. Maombi iko na nguvu kwa mtu anayeamini Mungu anatenda. Manake ukiangalia hakuna kitu uzaliwa na siku moja, hata maombi izali yangu na siku moja. Kuna wakati wa kuomba na kuna wakati wa kungojea na kuna wakati pia wa kujibiwa. Kwa hivyo ukae ukijua wewe unayosema ni maombi ijibiwi, unayosema nimeomba sana, hujaomba, endelea kuomba. Wengi tumeomba tukalia mitungi kajaa machozi tukingojea Mungu, tukamngojea miaka mingi, lakini tukajua kana kwamba baada ya dhiki ni faraja. Tukajua kana kwamba kumngojea kuna dhamana. Tukajua kana kwamba dhahabu haiwezi itwa dhahabu kama haijapitishwa kwa moto. Tukajua kana kwamba yeye akiwa mbinguni anatusikia na kwake hakuna dustbin ya kuweka maombi, na tukajua kumngojea. Na leo hii tumekusudiwa na tumejibiwa maombi yetu. Manake tunajua kana kwamba yeye huteta kwa haki. Kwa hivyo wewe uliye mahali, uliye mgonjwa, umeomba miaka mingi, umezunguka mpaka umeenda kwa waganga, umebaki kuuza kila kitu uko nacho ndio utafute msaada. Umeomba Mungu unaona asikii. Nataka kukuambia Mungu anasikia, anangojea imani yako usimamishe, akuokoe, akuponye na akutetee. Mi huwa nasema hakuna jambo gumu kwa Mungu. Kama aliponya wana wanne waliokuwa na ukoma, ukimwi ni nini kwake? Kansa ni nini kwake? Hakuna kitu ngumu kwa Mungu. Manake haya yote anajuanga yanatokana wapi na anajuanga mahali atayamalizia. Imani ndio imepoa kwa watu. Kwa hivyo ningetaka mpendwa, shikilia imani. Imani itakujengea mlima. Imani itakubomolea anga zote za shetani. Imani itakuondolea laana. Imani itakutetea na imani itakupa maisha ingine ya kuishi mahali unaona umefika mwisho. Manake Biblia inasema pana matumaini pasipokuwa na tumaini. Kwa hivyo nataka nikuambie hivi leo, inua imani. Inua imani katika maombi matatu. Na hiyo katika kuomba, ukiomba ukawa unajua unatetesha Mungu ama unaomba. Ya pili ukawa unajua, ukawa unajielewa ni ombi gani unaomba. Ya tatu ukiomba uwe na subira. Maana nimekwambia kana kwamba ukiomba kila kitu kina wakati wake. Hata mwenye kubeba mimba hubeba miezi 9, hiyo miezi 9 akiumia akihangaika, halafu kuna siku ile ingine ya tatu ataenda tena aumwe siku 2 ama wengine 3, wengine wapitie operation wapate ule mtoto. Baada ya hapo ni kulea ile baraka mpaka ni tuseme ni forever. Utailea forever. Hakuna mahali utasema ati hiyo baraka itakuondokea. Kwa hivyo wapendwa, tuelewe Mungu vyema. Manake Mungu wako, wengine wamefika mahali mpaka wanaona Mungu hayuko. Mimi najua Mungu wako na ninajua kabisa hako na ninadhibitisha hako. Manake maisha yangu sio nguvu za giza, ni nguvu za Mungu. Kwa hivyo hako na anaishi, na ninajuanga, anasikianga na anaona na huwa anajibu. Kwa hivyo mpendwa, inua imani tu. Siku ya leo nimekuja kwako, inua imani. Na ukiinua imani, hakuna jambo utalimuita akose kukujibu. Na ukiinua imani, imani hata uleta. Imani ni kama ambulance. Imani yako ndio inakuwa ambulance, anakuja kwa haraka. Kwa Mungu kuna mpaka ambulance ile mnaiona huku duniani, iko ya kujibu wale wako hali mahututi katika shida zao. Kwa hivyo inua imani, Mungu atumane kwako kama ambulance, na Mungu atakuwa wa kuwatetea na atakuwa wa kuwasaidia na atakuwa kusimama katika imani. Manake imani inatingisha milima. Imani inapomoa anga ya wachawi na waganga. Imani ndiyo anga ya kila kitu. Imani ndiyo mulinzi wa Mkristo. Imani ndiyo wokovu. Ukiwa una imani umepotea na umefungukiwa na wema wa Mungu. Kwa hivyo ningetaka uinue imani na Mungu akawa kuwatetea na kuwaficha. Amen, amen, amen. Nawapenda, shikeni hayo.